Kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa leo, WCB Wasafi ikishirikiana na Global Publishers tumeandaa show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi tangu nianze career yangu ya kimuziki sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. Tangu nianze muziki nafikiri mwaka 2015 mpaka leo hii sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. So tumeona kuwa ni wakati sahihi kabisa kwa sababu watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni kati ya watu ambao naweza nikasema ndo watu wa kwanza kujitoa kipaumbele na kutusupport hata tunapotoa kazi zetu. Zinakuwa wao ndo wanakuwa wa kwanza zinawafikia, ndio zinaendelea katika mikoa mingine na sehemu nyingine tofauti. So kwa kutambua hilo, tulikuwa tunatafuta mimi pamoja na management yangu, tulikuwa tunatafuta siku gani ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya wana Dar es Salaam, tuwafanyie kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kama shukurani, kama kutoa shukurani. So nadhani muda na wakati umefika wa kurudisha zile fadhila ambazo wamekuwa wakizitoa muda mwingi sana. Lakini kwa namna moja ama nyingine haitakuwa tu show kama ambazo wanafanya show watu wengine, au sio kama tu show ambazo zinafanyika kila siku. Itakuwa show ya kihistoria, na show tumeipa jina Kusi Night. Kusi Night inamaanisha kuwa usiku wa kusini. Haina maana kuwa waliozaliwa kaskazini hawatakiwi kuwepo, hapana. Lakini tumeita Kusi Night kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kutakuwa na tamaduni za watu wa kusini sana, maanisha Mtwara, Songea, Lindi, sehemu nyingine za kusini. So kutakuwa na tamaduni, vikundi vya ngoma, kutakuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo huenda watu ambao wanatoka mikoa mingine hawavijui hivyo vitu, so wataweza kuvijua pale na kuviona pale. So nadhani wakati sahihi sasa kuambia itafanyika lini. Tumetarajia kufanya show tarehe 17 ambayo itakuwa ni Idi Pili. Show itaanza mida ya saa 12 jioni mpaka tutakapotosheka sisi. Kutakuwa na list ya wasanii wengi tofauti tofauti, kama marafiki, kama ndugu ambao tunashirikiana nao watakuwepo pale kuhakikisha kuwa Kusi Night inapambika na inaenda vizuri. Lakini pia hapa kati nyuma kulikuwa na mitafaruku kidogo kati ya familia yangu, namaanisha mimi na mpenzi wangu Sarah pamoja na mwanadada kutoka Bongo Movie Jacqueline, walikuwa na mitafaruku kidogo, lakini sio tukapendekeza kwamba hiyo siku ya Kusi Night host special awe Jacqueline Wolper ndo atakuwa na host pale. So yeye ndo atakuwa host mzima wa show, atakuwa anampandisha huyu na kushusha huyu mpaka kisha Kusi Night inakamilika. So nadhani hilo ndo kubwa zaidi ambalo tufanye, okay, tukaona okay tuite waandishi wa habari kwa sababu tunafanyaga vitu vidogo sana, lakini tukifika kwa waandishi wa habari wanafikishia watu na vinakuwa vikubwa. Ndio tukaona okay tuwaite tuweze kuambia hichi kitu. Yeah. Nadhani hivyo.